Kizaazaa kimeshuhudiwa mjini Machakos baada ya mwenyekiti wa wafanyibiashara wanaouza bidhaa kwa ujumla almaarufu wholesale katika soko la mji huo Damaris Maweu kudai kupigwa, kunyanyaswa na kuporwa pesa zake na maafisa kanju wa Machakos.
Acha leo maaskari wananipiga, kuna mwanamke mweupe alitupiga akalalua hii yote. Unaona? Pesa yangu ilikuwa hapa na pesa ni ya kukopa na ni ya loan. Hiyo yote imeisha. Sasa tumefanya nini? Mimi nimefanya nini ili watupige kama wezi? Kuna mmoja wetu alianguka chini, saa hii ako hospitali amepelekwa na ambulance. Actually tunauliza mbona wanatupiga shwali?
Kulingana na wanabiashara hao, mvutano huo ulianza baada ya serikali ya kaunti ya Machakos kupitia waziri wa biashara John Kilonzo kuagiza wafanyibiashara hao kusitisha biashara zao na kuondoka katika soko la Machakos ifikapo saa 8 mchana.
Wednesday tukaambiwa tuende kwa inaitwa aje? Social hall. Social hall. Tukapatana hapo na minister anaitwa Kilonzo. Sasa tulipopatana na minister huyu anaitwa not minister Wasili. Tukaelezewa tukaambiwa tusiwe tunauza soko kuanzia saa 8 tuende nyumbani. Na hao mama ni wale wa hapa. Kuna ile ngali inakuja wanapeleka saa 8 naenda, sisi ni wa wholesalers. Sasa nikawaambia watu waende tukasikilizane na hiyo kamati. After that Kilonzo akatuambia ameamua na ameamua sisi tuende nyumbani.
Mwenyekiti wa wafanyibiashara hao akieleza maafisa hao walianza kumvamia na kumwacha na majeraha walipofika kuwafurusha na biashara sokoni Machakos, wakimlaumu kwa kuwachochea wanabiashara hao, jambo alilolikana.
On Thursday watu wao wakubwa wetu wa enforcement wakakuja. Walipokuja tukawaambia sisi hatuna ubaya, shida ni nini? Tukawaambia sisi hatutafunga sababu hakuna mahali tunaweza enda kutafutia watoto wetu. After that leo ni Friday, walikuja hapo nikatuliza wamama na niliambia huyo waziri aje tukuje kuongea na wananchi, akakataa na akaamua ya kwamba tufunge na tufunge. After that walikuja leo wakasema tufunge. Sasa hii mambo ya kufunga watu walivurutwa, walianza kupigana na wananchi. Mimi nilikuwa na makosa gani? Nilituliza hao wananchi wakakataa.
Wamelalamika kuwa wafanya kazi siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, hivyo hatua ya kuwawekea mipaka muda wa kuuza itaathiri biashara zao.
Sasa hii wametupeleka police station. Wakubwa wakatuambia turudi sokoni. Actually hata sisi tunaambia tukirudi sokoni hao maaskari wa kaunti watatuchapa. Na imagine kuuza kwetu ni Monday, Wednesday na Friday, ni siku tatu tu. Mbona wanatuambia tuende nyumbani? Tuende nyumbani tukafanye nini? Pesa yangu ilikuwa ya loan, nilikuwa nimekopa kila kitu na hiyo imeisha.
Isaac Musyoka, Undugu TV.